Kitabu cha Mwanzo sura ya 3, afu nisomee mstari wa 6, wa 7, wa 8 na wa 9 na wa 10. Msomaji haraka haraka. Haraka haraka. Nataka niseme habari.
Yes.
Somee kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, wa 7, wa 8.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, wa 7 na wa 8.
Soma katika jina la Yesu.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mstari wa 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Punga mikono tena hivi. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Haleluya! Hizi ni habari nzuri kwa ajili yako uliyeokoka, usiyeokoka. Ni habari nzuri. Wakati mwingine watu wamesema habari njema, mimi nasema ni habari nzuri zilizofika kwenye mji wa VEYULA, kwa kuwa Yesu Kristo ana mpango na mtu mmoja jioni ya leo, naye ni mtu huyo, inawezekana ukawa ni wewe. Maana Mungu anapoachilia watu huwa anawatuma watu kuwafikishia watu habari, na mimi jioni ya leo nimekuja kuleta habari hizi. Biblia inasema siku moja mwanamke alienda bustanini, akaenda kuchuma matunda ambayo Mungu alimkataza asiyachume matunda hayo, wala wasile hayo matunda, kwa kuwa siku watakapokula hiyo siku ndipo watakapokufa. Unataka nikwambie tena? Siku mtakapokula hayo matunda ndiyo siku ambayo mtakufa. Biblia inasema mwanamke akaenda akachuma matunda akala, na akachukua tunda lingine na akampa na mume wake, wote wakala. Biblia inasema ghafla wakafumbuliwa macho, wakaelewa kumbe tupo kwenye bustani ya Edeni, wakaelewa kumbe wako duniani. Wakati wajala lile tunda walikuwa haelewi mahali walipo, walikuwa wanajua wako kwenye mji mtakatifu, wanakula chochote wanachotaka, wanavaa vyovyote wanavyoishi, hala haikujalishi jinsi walivyo. Biblia inasema ya kwamba siku hiyo walipokula wakaelewa mahali palipo, wakajua sehemu walipo, wakaanza kutambua kumbe sisi tuko eneo gani. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine watu hawajui mahali walipo ni kwa sababu hawajajua maisha yao jinsi yalivyo. Lakini siku wamejua kwamba wanatenda dhambi, ndiyo siku wamekimbia kanisani, ndiyo siku wamejificha. Biblia inasema ghafla Mungu akashuka kwenye ile bustani. Wakati Mungu ameshuka kwenye bustani, Biblia inasema ikakuta Adamu hayupo, wala haonekani, wala Hawa haonekani. Biblia inasema Mungu akaita kwa sauti akasema, Adamu uko wapi? Biblia inasema Adamu akaitika mbali kabisa, anasema nimejificha. Nini kilichokuondoa kwenye bustani? Anasema kwa sababu umekula yale matunda. Sikiliza nikwambie, leo watu wamejificha ni kwa sababu wametenda dhambi. Watu wamekimbia, wako kwenye mapombe ni kwa sababu wamekimbia, kwa sababu walitenda dhambi. Ile dhambi inapowapigia kelele kwenye masikio wanasikia aibu. Ndio maana ukienda kumtembea mwambie twende kwa Yesu, haelewi. Lakini jioni ya leo nimekuja na sauti nyingine ya upendo, sauti ya Yesu Kristo, sauti ambayo inawabembeleza watu. Mungu hakuchoka kwa sababu umetenda dhambi. Njoo kwa Yesu leo, ni siku nyingine mpya tena. Mungu anakuita.
Mahali pa kujificha huoni, unakimbilia kwa waganga unakuta bado, unakuta mateso yako pale pale. Mahali salama ni kwa Yesu Kristo. Kimbia jioni ya leo, mahali pa salama ni kwa Yesu. Ninakuita njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Simama hapo ulipo. Narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Inawezekana unajifikiria upo hapa na unasema nataka niwe wa kwanza kupokea baraka. Nilifarakana na kazi ya msalaba, nilifarakana na Yesu, lakini leo nataka kuokoka, nimpe Yesu maisha yangu.